Kwenye ngazi zingine kule serikali za mitaa walishafanya hivyo na walishaanza uandishi huo. Hata mahakama zingine zile za mwanzoni mwanzoni kule walishaanza kufanya namna hiyo. Ni jambo ambalo linawezekana. Mheshimiwa Jaji Mkuu ambaye ni kiongozi wa muhimili, alichokuwa anasema kifanyike, alikuwa anasema kwanza tubadilishe sheria ambayo inasema lugha ya sheria na lugha ya mahakama itakuwa Kiswahili, ili hakimu yeyote yule anayetaka kuandika kwa Kiswahili asiwe anavunja sheria. Hawa ndo wanaofanya shughuli hizo, wanasema hili jambo linawezekana. Mwingine ambaye afanye shughuli hizo, ambaye anatetea wale ambao hawako hapa, anasema inajua tukifanya hivi tutawakwaza. Hatutungi sheria kwa ajili ya mataifa mengine wala wananchi wa mataifa mengine. Tunatunga sheria kwa ajili ya wananchi wetu. Na hata nilipoongea na marafiki wa majaji walikuwa wananiambia, wakasema unajua majaji tunawapa kazi kubwa sana. Wanawasikiliza watuhumiwa wanapofika pale wanapojieleza, wanawasikiliza kwa Kiswahili, wanawahoji kwa Kiswahili, wanawasikiliza mashahidi na kuandika mashahidi walichokuwa wanasema kwa Kiswahili, kila kitu, na mpaka ambapo wanafika hatua zile zingine zote kwa Kiswahili, wanaenda kupata shida, kwa sababu unapomwandalia, unapotafasiri kile kinachoandikwa kwa Kiswahili ili wewe ukipeleke Kiingereza, wanapata shida. Kwa mfano mmoja alikuwa ananiambia, kwa mfano mtu yuko na kasi yake ya kuongea, wewe unatakiwa uibadilishe upeleke kwenye Kiingereza. Anasema walinichoma singe, unaanza kutafuta hii singe, walinichoma singe. Baadaye inabidi tu uandike neno singe, uende kuanza kutafuta kamusi ili uibadilishe uipeleke kwenye Kiingereza. Sasa utumwa wote huu wa nini? Yaani wewe mwenyewe Mswahili unayemhoji Kiswahili na makosa yake Kiswahili, hata unapolala unaota Kiswahili, halafu unajifungia tu mahali ili umridhishe nani? Unaenda kuanza kuhangaika kujipa utumwa kuandika kwa Kiingereza. Mimi nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa hili, anatulindia uhuru wa taifa letu. Tuache kale ka utumwa ka kuwaza kizamani. Lugha ya Kiswahili ilikomboa taifa letu. Ilitumika lugha ya Kiswahili pamoja na mbinu zingine za kutumia kama timu ya Yanga hivi. Lugha ya Kiswahili ndio iliyokuwa lugha iliyokuwa inawaunganisha Watanzania katika kupigania uhuru wakiongozwa na Mwalimu Nyerere. Waheshimiwa wabunge, baada ya kuwa nimetoa ufafanuzi huu, niwatoe hofu. Tutaandaa utaratibu sisi wizara pamoja na kushirikiana na muhimili katika utekelezaji wa jambo hili. Hapata kuwepo na matatizo yeyote kwenye utekelezaji. Tutaweka utaratibu ambao utakuwa mzuri. Mahakama wameshaanza tayari kubadilisha kanuni zao, wataweka utaratibu ambao ni mzuri. Tutaweka kipindi cha mpito ambacho ni kizuri wakati tunatafasiri sheria ambazo ndo nirejea katika majukumu haya yote. Hili jambo litafanyika kikamilifu, na kwa sababu hatubadilishi hili kwa ajili ya wiki moja, ni jambo la kudumu. Kule tunakokwenda baadaye hata hatutakuwa na matatizo ya aina hii, lakini ilikuwa lazima tuwe na mahali pa kuanzia. Mheshimiwa Naibu Spika, nilishawapongeza Simba, basi niwatakie na Namungo ambao nao wanawakilisha taifa na wenyewe wakacheze kwa viwango vya uchumi wakati. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, sijaona wakisimama kuunga mkono hoja. Ametoa hoja. Waheshimiwa wabunge, tuwe tunasikilizana, tuwe tunasikilizana. Ukiongea sana unakuwa huna fursa ya kusikiliza wenzako. Hoja imeungwa mkono, tutaendelea na utaratibu wetu. Katibu.
Kamati ya Bunge zima.
Kamati ya Bunge zima.